Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa Marioo ameweza kuthibitisha kwamba bwana Paula ana ujauzito wake kwa mara ya kwanza. Marioo ameweza kuthibitisha kwa kuposti video mbalimbali, kwa video moja tu. By the way, siku ya jana Marioo aliweza kufanya kitu nikawa nimejiuliza, kuna nini hapa jamani, mbona mimi sielewi? Kwa sababu Marioo aliweza ku achieve picha zake pamoja na video zake zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa sijui aliziachieve, sijui aliziondoa permanently, unaona bwana, lakini aliziondoa video zake pamoja na picha zake kwenye akaunti yake ya Instagram zote kabisa. Akaunti ikabaki no post, unajua zile. Sasa leo ameweza kuposti video moja ndo ambayo imeanza kwa kufungua akaunti yake, video ya kwanza kabisa, na hii ni video ambayo inaonyesha wakiwa na Paula. Paula kwa mara ya kwanza ameweza kuonesha tumbo lake, kwa sababu walikuwa wamekataga sana, Paula hana ujauzito, Paula hana ujauzito, lakini kwa mara ya kwanza Marioo ameweza kuthibitisha kwamba bwana Paula tayari ana ujauzito. Na hii watu wengi wamesema Marioo ni kama vile anacheza tu na saikolojia za watu, lakini tayari mtoto kashazaliwa. Tayari mtoto kashazaliwa. Kwa hiyo hapa wanasubiria tu namna ya kuja kutuonesha kitoto, lakini hapa Marioo ameweza kuandika kwamba adding a new member to our squad. Sasa kwamba soon inshallah, proud of you Malkia Paula. Anasema kwamba Mungu akubariki wewe pamoja na familia yako, hakuna matata. Ndio wimbo ambao alikuwa anausikiliza hapa. Haya, sasa baada ya kuwa Marioo ameandika hivyo, kiukweli komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema Mungu amsimamie Paula ajifungiwa salama, awe mama bora kwenye familia. Huyu akaja akasema amin, kwa sababu kwamba alishajifungua muda tu, kwa sababu kwamba lione muongo mkubwa wewe, bado hajajifungua, punguza shobo. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona umeidaka hewani komenti yangu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Lamata akaja akasema kwamba wakina bibi tuko hapa. Juma Lokola akaja akasema kumekucha sasa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe Marioo kijana, wewe Marioo kijana, nimekuita mara ngapi? Anasema kwamba I should mind kwamba I should mind mumu own business, lakini wacha tu leo nitoe ushauri kidogo. Hapa na maana gani hapa? Kwamba I should mind mumu own business, lakini wacha leo nitoe ushauri kidogo. Anasema kwamba usifurahishwe kamwe na kuzaa na mwanamke bila ndoa au kumtolea mahari. Anasema kwamba hiyo ni nuksi mbaya sana na Mungu akusimamie. Usimfuatilie malikia wako, kwamba usimfuatilie malikia wako in future. Hasa kwamba kama kweli wewe bwana, basi fanya haraka ufanye ndoa na umtolee mahari, mtoto aje kwa njia halali. Asante, kila la heri. Alichokiandika humu ndani. Akaja akasema kwa hiyo waliozaliwa bila ndoa sio watoto, ni watoto wa shetani, huna akili wewe. Kwa sababu kwamba dini yake hairuhusu, anapaswa afunge ndoa baada ya kujifungua. So kosa lishafanyika. Huyu akaja akasema pia kwamba miungu ya Insta imeanza kazi yake. Huyu akaja akasema kwamba wewe una uhakika gani hajamuoa bwana. Huyu akaja akasema huna akili wewe hata kidogo. Anajikuta kwamba unajikuta Mungu mtu mbwa kabisa wewe. Yakaja akasema kwamba mpaka azae ndio inavyotakiwa. Yakaja akasema haramu ishapita ishapita, hakuna mtoto wa halali tena. Yakaja akasema akili kisoda, yani kitanda hakizai haramu. Anasema halafu hakuna mimba ya bahati mbaya, yote muumba upanga. Yakaja akasema pia kwamba hapa hata akioa leo ni haramu tu.
Kwa sababu mtoto kashatimia, bado kuzaliwa tu. Yakaja akasema kwamba hata akifunga kiumbe kinachokuja duniani ni haramu, kwamba hapaswi kumrithi, labda amrithishe yeye mwenyewe. Lakini pili ni kushauri tu, ndoa muhimu, ila sio dhambi ya zinaa, bora mfanyie wepesi kwenye mambo yake. Yakaja akasema pia kwamba mara mtoto anatoka sura ya Harmonize, hapo ndipo mtakimbizana. Yakaja akasema pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba Marioo nikopeshe buku 5 nadaiwa, nisipokulipa ni block. Yakaja akasema pia kwamba jamani, hii kapo mimi naipenda, na naipenda haswa, Mungu awazidishie furaha. Yakaja akasema kwamba wewe yako ina muda gani? Kwa sababu kwamba bibie ananiambia ukiwaombea wenzako mema na wewe pia okay, hapa sio bibie, ni Biblia. Inaniambia ukiombea wenzako mema na wewe utapokea mema. Au anasema kwamba na wewe au na wewe nioneshe kapo yako nisifie. Kwa sababu kwamba yani tuseme ujana ushamtoka tu Paula. Anasema kwamba kaingia rika ya kina Nandy mapema. Anasema kwamba aje baadaye, alafu sasa Harmonize angelikuwa bado na Kajala Masanja, sahihi Konda angelikuwa babu jamani. Yakaja akasema hongera sana ise, kwa sababu kwamba jamani, mbavu zangu eti Harmonize angelikuwa nani? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba by the way Willy Paul akaja akaweka emoji za kushukuru. Huyu akaja akasema kwamba uliboa ama sijana maana gani. Huyu akaja akasema kwamba we Marioo wewe. Huyu akaja akasema kwamba wewe endelea kuzurura naye tu huyo. Hasa kwamba mjaze akae ndani uingie mtaani kuzisaka, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kaka Marioo, Paula akijifungua nitamwambia Mkongo Furniture kutengenezee kale ka kitanda ka mtoto ili mkikataa kwamba ila mkikataa na wabloko wote jamani. Haya bwana.